Baba mwenye nyumba na mjumbe, nataka majirani niwatimue, nataka ile nyumba niinunue, mnipe wake zenu niwatunzie. Elo, elo, baba mkwe kanichosha mwanao njoo mchukue, mtafutie mume amuoe, na kuhusu mahari nitalipa mie. Elo, elo, baba mkwe kanichosha mwanao njoo mchukue, mtafutie mume amuoe, na kuhusu mahari nitalipa mie.
Bro, hii song ni nice sana bro.
Shukran sana.
Kitu gani kilikuwa kwa akili yako kipindi unaandika mziki kama mzuri sana?
Mimi nilifikiria tu walimwengu kinacho wapata wanapopata pesa, maanake najua kuwa kuna baadhi ya watu waga wakipata pesa, sijui niseme ni shetani au waga ni vitu gani vinawaingilia. Kuna baadhi ya watu wanalipiza visasi baadhi ya vitu vyenye ambavyo walipitia wakafanyiwa. Kuna baadhi ya watu wanafanya mengi mabaya zaidi ambayo haifai. Mimi niliimba tu, so mtu asione labda akaibeba hivyo.
Unamwimba?
Hapana, mtu akaibeba hivyo. Isipokuwa unapopata pesa tumia vizuri, ujue kuwa zile pesa huwaga muda mwingine zinakuja na zinaenda. So hata kama kuna mtu alikufanyia kitu fulani, walikufanyia hivi wakati hauna, wakakuponda, wakakufanyia hiki. Hapana, we tumia vizuri pesa zako, lakini usifanyie dharau zile.
Kwa hiyo ngoma umesema sijui yaani tukuletee wakuletee wake zao watunzie. Hii ilikuwa inamaanisha vipi?
Si ndo ujeuri kama nyimbo yenyewe inavyoitwa Jeuri?
So wimbo unaitwa Jeuri.
Ndio bana.
Ama we ni mtu ambaye unapenda wamama?
Hapana. Lakini ukizungumzia mama, mama si ndo walotuzaa. Wamama nikoseje kupenda?
Usijifanye uelewi swali. Unaelewa swali?
Nakuelewa, lakini wamama ndo walotuzaa. Hakuna mtu hata mmoja mwenye apendi mama. Kila mmoja anapenda mama.
We na huyu.
So mimi sipo.
Hadi wewe unapenda mama, upende mamako wewe?
Hapana,
Mamangu nampenda.
Basi ndo mama sasa huyo.
Lakini si mama yule.
Ni mama huyo kwa sababu kama ana watoto kama zaidi ya watatu, huyo ni mama sasa.
Sawa, tuachane na hiyo. Kwenye baada ya kwamba unatuelezea kwamba mtu labda akipata hela anageuka kidogo, mtu labda akienda level fulani anageuka kidogo. Kuna mwanamuziki labda ulikuwa unamzungumzia, labda unamuona siku hizi anavimba na zamani alikuwa ako chini, alikuwa humble, lakini sasa hivi anajiona labda. Mtaje tu, hatutamfikishia ujumbe.
Hapana, kimimi nilipeleka tu ujumbe kwa sababu si unajua kama mwanamuziki kioo cha jamii. So nilifikisha tu ujumbe kwa bana kuna hiki na hiki kiko lakini hakifai.
Lakini ni kitu umeona, umeinotice, umeziona.
Ni vitu vipo. Yeah, ni vitu vipo.
Imekufanyikia wewe?
Vitu mimi bado sana.
Sawa, Echo 254 bro, congratulations man, unafanya kazi poa sana. Na pia shukrani za dhati hata kwa uongozi mzima wa Kubwa Studio kwa kuturuhusu sisi kufanya hii interview hapa ndani ya studio.
Yeah.
Bro, wewe umesajiliwa kwenye Kubwa Studio, right?
Kabisa, kabisa.
Umeingia kwenye hii mkataba lini?
Since 2021 hapo. 2021, yeah.
2021.
Kabisa.
2021 ni baada ya Kelechi ama ilikuwa Kelechi hajatoka?
Kelechi alikuwa ashatoka. Yeah.
Kwa hivyo baada ya Kelechi kutoka
Kwa sababu hata hii studio nasikia ilikuwa haikuwa hapa, ilikuwa nyuma kiasi. So mimi nilikuja hii yenye iko hapa.
hukupata ile huko nyuma.
Sasa sikupata ile kwanza kabisa.
Vipi, nasikia kuna venye wewe na aliyekuwa mtangulizi first born hapa kambaye hamko sawa vile.
Hayo ni maneno, na kama kuna watu wanaongea
Yaani in short nasema kuna watu wanasema Echo 254 na Kelechi ni kama,
ndo nikakwambia, ndo nikasemaje, kama labda kuna watu wanaongea, watu binadamu wakatazi kuongea, lakini mimi na yeye mbona tuko sawa, na hata juzi juzi tu tumetoka kurekodi ngoma.
kwa hivyo watu wanazungumza lakini mimi nafanya kazi.
Sisi tuko sawa kabisa. Sasa ya nini tuwekeane nani wakati sote, isitoshe sote tuko katika hiyo njia moja. Sote tunang'ang'ana. Sasa bifu tuwekeane bifu za kazi gani? Hamna.
Sawa, kwa hivyo umeingia pa 2021 eh?
Yeah.
Before ukuje ndani ya Kubwa Studio, ulikuwa unafanya solo project ama ulikuwa under management gani?
Alikuwa solo tu, solo. Nilikuwa solo. Baada ya hapo ndo kuna mshikaji mtaani kwetu ambaye ni DJ, alikuwa yajuana na Kubwa. Kama unavyojua ma DJ waga wanazunguka kila studio kufuata jingo. So ndo akamwambia kuna kijana mtaani kwetu ana talent, lakini sasa hana ule mtu wa kumshika mkono. So kama vipi nikuletee uje umsikilize, halafu mtaongea. Ndo nikafikishwa.
2021.
Yeah, 2021.
Experience ilikuwaje kwanza? Unakutanishwa na Dingi for the first time na umetoka mtaani kule.
Cha kwanza mimi ni mtu mwenye ambaye nimeishi na ndoto na naishi na ndoto na naishi na imani ya kuwa mimi sasa hivi ni huyu, lakini mimi sio huyu, mimi ni mtu fulani zaidi hapa. So kwangu ilikuwa yani nilikuwa tu chochote kitatokea na kitokee, lakini nilikuwa Mungu ndo nimemweka mbele zaidi. So hata nilipofika hapa, nilipokutana na yeye, nilikuwa nategemea mawili. Either nichukuliwe au nisichukuliwe.
Mambo ni mawili.
Yeah, so nilikuwa najua yote ni mambo ya Mungu. Kama labda ni muda wangu, kwa sababu mimi naishi na kusema kuwa kila mtu ana time yake. Ikifika time yangu, kama ni time yangu nitachukuliwa, kama si time yangu ndio hivyo. So hata nakumbuka nilipofika kuna beat fulani alinipa nifanye freestyle. Nilipofanya freestyle ile beat akaniambia basi yeah.
Unakumbuka mistari? Hebu tupe tuone.
Hapa la mistari nakumbuka ni nyimbo yenye ambayo nisha record, lakini freestyle zenye ambayo niliimba sikumbuki ule ukweli, lakini nakumbuka kuwa nilipiga freestyle pale.
Okay. Okay.
Baada ya hapo akaniambia basi chukua hii beat nenda kaandikie. Ukishamaliza kuandika nitafutie kama 15,000 hivi uje mimi nitakurekodi, alafu hiyo ngoma mimi mwenyewe ndo nitaangalia vile nitaisukuma.
By that time hakuna mkataba wote yani.
Hamna mkataba ilikuwa. So nikatoka baada ya kuwa nimefika hapo mlangoni, wakati tunaagana, nikamwambia mimi nitaenda kutafuta. Nikifanikiwa nitakujuza, na kama nikikosa pia nitakwambia.
Ukafanikiwa alafu
Hamna, kwa sababu kazi zangu zenyewe ilikuwa ni hizo mijengo mijengo. Alafu sasa town nilikuwa nafanya huko town, alafu sasa pesa yenyewe nayo ni uongo. Alafu kibaya zaidi ni kuwa mimi ndo mtoto wa kwanza katika familia nategemewa. Alafu mi kama kibarua mjengo kule 450 yeah, kwa siku.
kwa siku.
Sasa ikawa ni ngumu, ikafika wakati nimemaliza kuandika, lakini sasa pesa yenyewe sina. Ikabidi nikampigia tu nimjulishe kwa mimi nishamaliza kuandika, lakini pesa yenyewe ndo sijapata. Yeye alichonijibu ni kwa wewe njoo rekodi.
Hakukuuliza mambo na pesa tena.
Hapana, hakuniuliza. So hapo ndo nikaona ni Mungu, Mungu ametenda, acha tu niende.
Tupe chorus ile song ya kwanza sasa umefika Kubwa Studio yani.
Natuma wapi uliko, nimekutafuta sana mama, wapi uliko, uje uyapoze majeraha, wapi uliko, majirani wananisema sana.
Bro, mbona kibongo bongo? Mkenya tuko Bamburi hapa lakini kibongo bongo sana. By the way, to be honest, nilipokuwa nasikiliza hii song umefanya na Kelechi.
Yeah.
Kwa sababu dogo mbona kibongo bongo? So nilipokutana na Chibo anambia dogo huku yule.
Hapana, huyo ni mimi, ijapokuwa kusema kweli tuko kwenye biashara. So tunauza kile chenye ambacho tunajua hicho kinaenda kwa muda huo. Yeah. Lakini sasa huyo ni mimi, hakuna cha ubongo wala nini, mimi ni Mkenya kabisa. Lakini wewe ni ujue tu tuko kwenye biashara, so nauza kile chenye ambacho najua hii ndo bidhaa saizi. Nikifanya hii wananisikiliza. Kwa sababu huko nyuma kabla hata sijafika hapa, kuna ngoma zenye nishai kurekodi na hazikupata nani yoyote kabisa.
Hazikutambulika.
So usione msanii labda anaimba kitu fulani, anaimba kitu fulani. Kwa mfano tuseme saizi Afrobeats zinasemekana zinatoka Nigeria, lakini tunaimbaga kwa sababu ya kuwa si ati kwamba ati ni nani zetu wala nini, ziko kwa trend, alafu sasa ni biashara kabisa.
Yeah. Ndio ziko kwa trend. Sawa, kwa sababu ni biashara hapa uko kimkataba wa kibiashara. Tunataka tu tukaweze pia kuzungumza kidogo kwa sababu kabla ECHO 254 mwenye tulikuwa tunamfahamu alikuwa ni kutoka Kubwa Studio ni Kelechi Africana. Akafanya vizuri, akapiga hit after hit. Baada ya muda akatoka akahamia Nairobi. Amekuja sasa ECHO 254. Pressure bro, unaona labda Kelechi aliseti standard ya juu utaifikia, ama pressure kama hizo unapatana nazo kwa moyo wako, kwa akili yako labda?
Mimi sina pressure yoyote. Mimi kila kitu huwaga nasema namwamini Mungu. Kama hapa nilipo sasa hivi nikijiangalia, nikikufikiria na nilikotoka, najiona nina utofauti fulani. Basi nina imani kwa nitaenda na bado nitaenda. So kama nilivyotanguliza kusema mimi ni mtu naishi na imani.
ya Mungu ya kuwa mimi ni huyu lakini sio huyu. Nikizidi kumuomba Mungu anaweza akanipandisha zaidi ya hapa.
Okay, ni miaka 3 labda na hapa Kubwa Studios. Labda niambie vitu viwili ambavyo unajivunia.
Cha najivunia ni kuwa saizi nimeongeza ndugu zaidi, nikisema mashabiki ambao ni ndugu zangu, marafiki, hadi nyinyi ambao mmefika hapa, ambao kama labda nisingekuwa hapa msingenitambua. So hiki tayari najivunia nacho sana sana kabisa.
Mihela?
Pesa mwenye pesa, mwenye pesa, mwenye pesa atangazagi.
Hatutakuomba.
So mimi siwezi nikasema sijui najivunia nina pesa na nini. Hicho siwezi ongelea.
Lakini zipo.
Hicho siwezi ongelea. Na kama nina pesa sana nitaenda kusaidia watu ambao najua wanaumia kuliko nitangaze. Heri tu nichukue pesa yangu nikaekeze kwa watoto yatima, watu waone watajua wana pesa. Sasa nini sasa nitangaze?
Kwa hiyo hivyo wasanii ambao wanaonyesha labda wana mihela mingi nini manini manini wanakosea.
Mimi siongelei mtu hapo, hata ukinitaja sijui sana. Mimi nimesema kivyangu.
Kiwe.
Mimi kivyangu nikiwa na pesa nitaionyesha kwa kusaidia watu fulani.
Unadhani ni kosa labda mtu kuonyesha pesa zake nini na nini kwa wakati kuna wengine wanateseka?
Kwangu mimi ni kosa, lakini kwa mwenye anaona labda yeye ni haki, yeye afanye, lakini nimezungumzia kimimi, sitaki kuongelea kimtu fulani wala nani. Atakayefanya afanye.
You are here to stay?
Niko sana.
Kubwa?
Niko sana.
Ama baada ya miezi ama mwaka na utasema mimi nimekuwa.
Kukua lazima, hakuna mtoto mwenye ambaye kila kinda anayezaliwa huwaga lazima akue. Lakini tu bora tu maisha endelee, kuwe hakuna ubaya wote kabisa. Lakini mimi nipo kabisa.
Saa Echo 254 bro, hii song yako hujatolea video hii latest?
Haupo bado, lakini tunaandaa. So, kama mapokezi yalivyokuwa mazuri, na sisi pia tunajipanga. Video nayo iwe nzuri, wazidi kuipokelea vizuri kabisa.
Mimi nikikaa chini hivi na najua mimi ni mtu ambaye masikio yangu ni ya muziki. Kitu kizuri lazima nitapenda kukisikiliza sana na sana na sana. Sauti yako iko safi. Haupo. Mwenye haja isikia, hebu acha isikie leo.
Kinachokusumbua nini? Wa kwanza tusijuane, ulishatoka akilini, embu tusisumbuane. Eti baby nimekumisi, nipe nafasi ya mwisho alafu basi. Eti baby nimekumisi, nitoka kuti nikaliweka bati. Eti baby nimekumisi, nitoka koba nikaweka kabati. Hivi una nini? We kwa ni nini? Usinitishe, we si level ya mimi. Mimi nawe tulishachana zamani, na penzi jipya utaishi ukinitamani. Mimi nawe tulishachana zamani, na penzi jipya utaishi ukinitamani. Aupo, aupo kwenye ramani yangu, aupo, aupo, aupo kwa kumbukumbu zangu, aupo.
Budo unateswa na mapenzi.
Hapana, hapana. Na pia hata nikiteswa hakuna ubaya. Kama unavyojua mapenzi yanarun dunia. So hata nikiteswa hakuna shida, uzuri inaishi.
Lakini yamekuliza sana mapenzi.
Hamna. Silizwagi na mapenzi na
Kama
Hiyo hamna hiyo.
lakini sikia nikwambie.
asilimia ngapi hivi?
Silizwi na mapenzi, lakini labda naweza sema huenda labda sijapata kuniliza yule.
Oh.
So unataka kusema uko single?
Swali tata. Hapana.
Umeoa?
Mimi siwezi ongelea kuhusu single wala siko single kwa sababu cha kwanza sijatangaza.
Tangazie sasa tuko hapa.
Tutangazie sasa rasmi. Hii inakuwa ni exclusive moja amazing sana.
Hapana, siwezi tangaza. Unajua, ngoja nikwambie. Sikia nikwambie kitu.
Tutangazie.
Hakuna kitu kibaya kama kutangaza.
Ama wako wengi.
Hiyo pia siwezi ongelea kama wako wengi ama wako wengi. Hiyo ni siri yangu, lakini hakuna kitu kibaya kama kutangaza. Alafu siku mnaachana pia unaenda ukatangaze. Sasa inakuwa nini? Vitu zingine huwaga ni zako tu mwenyewe. So haina haja niseme nina mpenzi wala sina mpenzi. Mwenye atanikuta naye au mwenye ananijua akijua naye naye. Mwenye anajua sina sina. Ndio hivyo.
Sasa mimi kama presenter Kai na SHMPUZ tujueje? Yupo ama hayupo?
Mimi nitatangaza kwenye ndoa peke yake. Lakini kwenye uchumba siwezi tangaza.
Sawa bro. One thing yenye tukimalizia malizia yenye najua Kubwa Studio ni lebo ambayo pia wanajali msanii wao, kwa sababu unakuta uko peke yako eh?
Na kipindi cha Kelechi alikuwa peke yake, kwa hivyo ni kama wanaweka force kwa mtu mmoja, hawagawanyi gawanyi. Unaionaje management mzima ya Kubwa Studio?
Management ya Kubwa Studio mimi naiona iko sawa na kwenda chenye inafanya. Na ni management nyingine nzuri sana. Nzuri sana na zinastahili zitokee nyingi nyingi zaidi ya hii.
Kama hizo.
Ni management nyingine poa sana. Mimi hata siwezi nani sana, lakini management yangu ni management yangu, management yangu iko poa na inanibeba poa. Na iliponifikisha na kuelekea kunipeleka, mimi nashukuru.
Venye uko, kwa sababu you are the next big thing, kama si the big thing sasa hivi. Mwenye haja kujua lazima atakujua. Soon, soon, soon. Na kuna watu wenye wanasema kwamba Mombasa wasanii wanarogana. Usharogwa ama unahofia labda kurogwa, vitu kama hivyo, ndo nyota ya muziki isipande isiendelee?
Cha kwanza mtu akirogwa waga hajui. So hapo kwa nisharogwa. Hiyo sijui. Na kuhusu uchawi, uchawi upo, lakini mimi sina hofu ya kuwa kurogwa kwa sababu mimi nina imani na Mungu wangu. Mimi na imani ya kuwa kila kitu nikimtanguliza Mungu, hakuna baya lolote linaweza nikumba kama nimemtanguliza Mungu. So Mungu wangu mimi atanipigania na kila kitu. So hata mtu hataki labda amekaa afikiria kuniroga, yeye aroge, mimi niko na Mungu wangu.
Sasa mafans watarajie kitu gani kutoka kwa Echo 254 tukimalizia?
Watarajie vitu vikubwa zaidi. Chengine ni kuwa kuna video hapo inakuja, kuna EP yenye ambayo nimetangaza. Yaani nina vitu vingi sana vya ambavyo nimeviandaa kwa ajili yao. Kuna collab zenye nimefanya nje, ngoma nyingi sana. So wazidi kunisupport tu, chenye ambacho nitasema wazidi kunisupport ili tufikie malengo, kwa sababu mimi sina nani ya hapa tayari, na plani kwenda mbele, na plani ya kuwa Kenya itajwe zaidi kabisa.
Ni collab ya nani umefanya ambayo itakuja very soon?
Ziko nyingi zenye ambazo zingine siwezi nikaongelea kwa saizi, lakini sijajua kwa sababu kila kitu waga management wanapanga.
Yenye utaiachilia ya kwanza.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe muda mwingine naweza ambiwa tu ngoma ishatoka na nikawa sijui. So management yangu ndo waga wanapanga kila kitu. Yeah, so yeah, yani hata muda mwingine waga hata ngoma inaweza achiliwa na mimi mwenyewe niwe sijui.
Wewe ni kufanya mziki, kufanya mziki.
Kabisa wallahi. Mimi siku yenye naweza jua labda ni siku naenda kushoot video, najua siku fulani naenda kushoot video.
Lazima uhusishwe sasa.
Hiyo sasa wanajua, lakini siku ya kuachia ngoma waga ni kibahati sana nijue kwa leo kuna ngoma fulani ilikuwa inaachiwa. Kabisa.
Sasa shukran sana bro, na social media handles.
Echo 254 kila mahali. Yaani chenye nitaomba tu ni kuwa muendelee kunisupport, tu support vitu vizuri, vitu vizuri viende. Kwa sababu vitu vizuri ndio unaambiwa siku zote waga vinakaa. So mwenye ambaye ananijua, mwenye ambaye ananisikiliza sasa hivi, mwenye anajua kuwa kitu changu ni kizuri, aendelee kunisupport. Hata kama labda huenda labda una namba nyingi, labda TikTok kama ni wapi, nifanyie challenge uzidi kunipush. Na si ati kwamba utakuwa tu ukinipush mimi unasema kuwa alafu baadaye atanisaidia na nini. Ni ujue kuwa mimi nikitoka, nikishaenda, nimebeba Afrika kabisa. So usikae na ile kwa mimi nitamsaidia alafu baadaye. Hapana, unaambiwa sio hivyo, sio hivyo venye naenda. Waga ukiamua kusaidia mtu, msaidie. Mungu waga halipi hata kuwa mimi mwenye umenisaidia ndo nije nikulipe. Mungu waga muda mwingine anakulipa kwa njia nyingine tofauti. So waga ni ukiamua kusaidia mtu, msaidie tu kiroho safi na hivyo itoke.
Shukran sana, natumai SHMPUZ atakuwa na swali lingine la ziada. Tumekuwa hapa ndani ya Kubwa Studio Mombasa, Bamburi, ndani ya mitaa ya Kimbeni na mwanetu hapa hivi Echo 254. Huyu ndo jamaa ambaye sasa hivi ako na under management ya Kubwa Studio baada ya Kelechi. Sasa hivi jamaa ambaye anapeta anatamba.